Mkono katika harakati ambazo mnaendelea nazo. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana Wazanzibari kwa mshikamano mkubwa ambao mmekuwa mkiuonyesha kuendelea kupigania demokrasia. Nyinyi ni ishara muhimu sana ya watu ambao hamkati tamaa katika kupigania haki, katika kupigania demokrasia, katika kupigania Zanzibar moja, Zanzibar mpya na Zanzibar yenye mamlaka kamili. Pongezi hizi ziwafikie Wazanzibari wote wa visiwa vya Unguja na Pemba, na tunataka kuwahakikishia tutaendelea kuwa pamoja na chama chetu kitaendelea kuwa pamoja nanyi kuhakikisha ya kwamba tunaifikia demokrasia tunayoitaka, kuhakikisha ya kwamba tunaipata Zanzibar yenye mamlaka kamili, Zanzibar itakayoweza kujiamulia mambo yake, Zanzibar itakayoweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi katika uchumi unaokua kwa kasi, wenye ajira nyingi na wenye haki.
Kaka. Bado namalizia saa 12, saa 12 naondoka hapo. Ushafika kwani?
Hiyo ndio kazi kubwa ambayo viongozi wetu wanaendelea kuifanya pale ambapo sisi tulipofika kama viongozi, wenzetu wanaendeleza hapo mpaka haki itakapopatikana.
Haya basi poa. Haya nikwenda basi. Haya basi poa.
Zanzibar moja! Chama chetu kinatambua madhila, vipigo na mauaji ambayo Wazanzibari wameyapitia katika nyakati zote za kupigania haki na kupigania demokrasia. Na madhila haya, vipigo hivi, mauaji haya ndiyo mambo ambayo kila siku tukiamka asubuhi yanatupa morali wa kuendelea kupigania haki, wa kuendelea kupigania demokrasia, kwa sababu siku tukiacha mapambano haya tutakuwa tumewasaliti wale ambao walimwaga damu kwa ajili yetu,
Mbona alivaa miwani kule nyuma yule kamera yangu nyuma yule kule
na Mwenyezi Mungu hatatusamehe. Siku tukiacha mapambano haya tutakuwa tumemsaliti mzee wetu, kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alikubali kuongoza mapambano haya licha ya hali ngumu yote ambayo alikuwa anapitia.
Sema
Kwa hiyo madhila hayapaswi kuturudisha nyuma. Madhila yanapaswa kutupa morali wa kuendelea kupigania Zanzibar moja, Zanzibar mpya na Zanzibar yenye mamlaka kamili, au sio? Tumeelewana? Sawa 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 sawa, Zanzibari. Nadhani mnakumbuka wenyewe sawa sawa ni ya nani? Zanzibar moja.
Onekana tu washindana.
Nachotaka kuwahakikishia kwamba sisi viongozi wenu, viongozi wanaongoza chama chetu hivi sasa
Mimi na kipengele hicho ndio kinachoniruhusu niwasaidie kwenye barua yangu, shirikiana na watendaji ili nimtangaze mzee. Ndio hapo ninapofanya hivi.
na viongozi tulioongoza chama chetu, viongozi wastaafu, tunawahakikishia kwamba kazi kubwa tunayoifanya usiku na mchana,
Mimi naona tunamtangaza, au sio? Sasa kwa nini tumemtangaza sote tuvutane? Mimi Rashid nasema mimi wakiniambia level nitakwenda na mimi kata wezi zangu nizipate, recording yangu
Rashid kanuna kabisa.
hatulali, ni kuhakikisha uchaguzi wa 2025 hapa Zanzibar unakuwa ni uchaguzi huru na wa haki.
Rashid kabisa, kuna watu basi pia yeye lakini haipo naogopa. Naogopa nini mimi? Rashid Gudi. Anaogopa sana makamera. Ukigusa kiona awadhi huko basi akili yake haipo. Si kwa nini?
Hili ndilo ambalo linanyima usingizi viongozi wetu.
Kwa nini?
Utampata vipi yule mwanamke pale?
Hili ndilo ambalo hata vikao vyetu ambavyo tumevimaliza wikendi hii, sehemu kubwa ya mazungumzo yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Mzanzibari Hapotezi maisha kwa sababu ya uchaguzi.
Alafu yule mmoja kavaa ninja yule, kosa kubwa sana. Yule mmoja kavaa ninja pale pembeni. Kosa kubwa sana hiyo. Pata mwite huyo hapa huyo.
Mzanzibari hapotezi ndugu jamaa na marafiki kwa sababu ya uchaguzi.
Njoo, umesikia? Mwite yule pale yule. Amwambie ninja. Mwite.
Mzanzibari hapotezi kiungo chochote cha mwili wake kwa sababu ya uchaguzi.
Huyo simama. Huyo
Hii ndio kazi viongozi wenu wanaifanya kila siku, kazi ya kuhakikisha mkipiga kura zenu zinahesabiwa, zinaheshimiwa, na anayeshinda anapewa nafasi ya kuongoza.
utembeaje?
Hii ndio kazi ambayo inatusumbua muda wote. Kwa nataka niwaambie Wazanzibari, viongozi wenu wanahangaika kucha kutwa. Viongozi wenu hawataki kusikia yaliyotokea huko nyuma na hasa 2020. Hatutaki kusikia mambo ya kupiga kura siku mbili.
Wewe pita hapa kwenye mkutano mnaangalia wapi, mnaangalia wapi? Sasa kuna mwanamke kavaa ninja pale, huwezi kuvaa ninja kwenye mkutano. Eh?
Hatutaki kusikia kwamba kuna watu watapiga kura leo, wengine kesho.
Yule alivaa miwani, umeona mwanamke kavaa miwani yule? Alivaa miwani, ushamuona yule? Mwanamke alivaa miwani, ushamuona yule?
Huo ni njia ya kutaka kuiba kura, na hii ndio kazi ambayo viongozi wanaifanya, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa uimara wa viongozi wetu.
Kwenye stendi hapa yule pale, ushamuona yule? Alivaa miwani, nyuma yake, pembeni yake yuko pale kavaa ninja. Ushamuona?
Mmewaona mwenyekiti wetu yuko hapa, Othman Masoud Othman. Mmemuona makamu mwenyekiti wetu yuko hapa, mwanasheria mkuu wa chama yuko hapa na viongozi wengine. Nina hakika na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tutakuwa na mabadiliko yanayotakiwa. Turudi kwenye mfumo wa kupiga kura siku moja, mwende mkamchague rais wenu, mkachague wawakilishi wenu, mkachague na madiwani wenu, tushinde, tuunde serikali, tuibadilisha Zanzibar, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Asanteni sana.